Kundi la Taliban limeripotiwa kupita nyumba kwa nyumba kuwasaka wanawake maarufu wakiwemo watangazaji na wanawake wanaofanya shughuli mbalimbali katika jamii kutokana na kukiuka sheria zinazosimamiwa na Taliban zinazomzuia mwanamke kufanya kazi. Tayari baadhi ya vituo vya televisheni, redio pamoja na blogs zimelazimika kuwaondoa watangazaji wao wa kike ili kujinusuru. Meya wa kwanza mwanamke nchini Afghanistan, Maidan Shar, anasema kwa sasa anachosubiri ni wapiganaji hao wafike na kumuua kwa kuwa hawezi kukimbia na kuiacha familia yake. Ametoa kauli hiyo muda mfupi mara baada ya Taliban kuingia ikulu. Homira Zerai, mmoja wa wanawake maarufu nchini Afghanistan, akiongea na waandishi wa habari kikiwemo chombo cha habari cha BBC, anasema wapiganaji wa Taliban katika mji wa Kabul, mji mkuu wa Afghanistan, wanapita katika nyumba zenye wanawake wanaofanya kazi mbalimbali na kuzipiga rangi kuashiria kuwa watarejea tena kwa ajili ya kuja kuwashughulikia. Akinukuliwa amesema kuwa wanakwenda nyumba kwa nyumba hasa za wanawake mashuhuri na wanapuliza rangi kama alama. Nimepokea simu nyingi kutoka kwao. Ninaposema kuwauliza ni maumivu kiasi gani wanayapata, wanasema sio kwa sababu Taliban wamerudi, sio kwamba serikali imeanguka, sio sababu jamii ya kimataifa imeshindwa kuwasaidia, lakini ni kwa sababu miaka 20 ambayo wamefanya kazi yote imepotea. Ni kwa sababu maisha baadaye ya watoto wao ni mabaya. Ni sababu haki ambazo watoto walikuwa nazo, mfano jamii ya Hazara iliyopatikana katika miaka 20 iliyopita imepita. Chini ya sheria za Taliban ni marufuku kwa wanawake kufanya kazi wala kupata elimu, na lazima kuvaa mavazi ya kufunika mwili wa mwanamke kuanzia katika nywele mpaka miguuni. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ili ukujuze kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Kwa sasa pia tuna blog yetu ya Simulizi na Sauti. Unaweza kusearch tu kwa kuingia Google na kuandika www.sns.co.tz. Hapo utapata taarifa mbalimbali kila mara. Mimi naitwa Harith Jaha.